Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimeweza kutufikia hapa ndani ya Hot Data 24. As you know kwamba Hot Data 24 inakupa vitu ambavyo roho inapenda, na biggest issue bwana inamhusu superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa 255, lakini pia amekuwa akienda viral sana kila siku kutokana na impact ambayo amekuwa akionyesha kwenye muziki na namna ambavyo amekuwa akiufanya muziki wao unazidi kukua kwa kasi sana kutokana na ubunifu ambao wanauweka, lakini pia management pia imekuwa ikisupport katika level za hali ya juu. So kuna issue hii ambayo imeweza kuibuka. Kumbuka kwamba siku ya tarehe 21 bwana Zuchu aliweza ku drop out album yake ambayo of course inakwenda kwa jina la Peace and Money, moja kati ya album ambayo of course imeweza kucontain ngoma takriban 13, na of course ngoma ambazo zipo humo ndani zimekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana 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 sana, na idadi kubwa ya watu pia wameweza kukubali kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya au idea ya Zuchu ambayo ameweza kuifanya, kwa sababu tumeweza kuona umo kuna ladha tofauti tofauti. Ndio maana hii album bwana imeweza kwenda direct kwenye category ambayo inaitwa Afro Bongo, kwamba ina ladha ya muziki tofauti tofauti kutokea hapa Afrika au sound tofauti tofauti kutokea Afrika. Tunaweza kuona track namba 1 ni track ya Till I Die ambayo of course amefanya featuring Spyro kutokea Nigeria pale, lakini pia Limpopo ambayo of course amefanya na Yemi Alade kutokea Nigeria, lakini pia kuna track namba 3 ambayo ni Mwizi, track namba 4 ambayo inaitwa Antena, track namba 5 ambayo ni Makonzi, track namba 6 inaitwa Lulabi ambayo of course amefanya na Majid, track namba 7 inaitwa Don't Care, track namba 6 inaitwa Cheli ambayo of course ameweza kufanya featuring Lava Lava, na of course track number 9 inaitwa Tinini ambayo of course amefanya na Heart the Band. Of course track number 10 ni Mama, track number 11 Nimechoka, track number 12 inaitwa Wale Wale ambayo of course amefanya featuring Diamond Platnumz aka mpenzi wake, naweza nikasema hivyo. Lakini pia track number 13 inaitwa Hujanizidi featuring The Voice. So hizo ni track ya ngoma ambazo of course Zuchu ameweza kuzidrop out kupitia album yake inaitwa Peace and Money. Lakini maajabu ya album hii bwana ni kwamba ni album ambayo inashika namba 1 kwa hivi sasa kwenye nchi takriban 20, na of course kuna nchi zingine inashika namba 2 takriban nchi 15. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo imepokelewa vizuri sana sana sana. Kuanzia nchi ambazo zimeshika namba 1 kuna Tanzania hapa, lakini pia kuna Oman pale, kuna kipande cha Kenya, kuna kipande cha Uganda, kuna kipande cha Zambia. Uso bana, nchi hizi bwana imezidi kukimbiza sana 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 sana. Lakini hii inaonekana bwana ni ile impact ya namna ambavyo amekuwa akiwekeza, namna ambavyo amekuwa akiweka ubunifu mkubwa, lakini pia akifanya promotion ambazo zinakuwa zinaeleweka kwa kiasi kikubwa sana, ambazo of course zinazidi kutengeneza mazingira mazuri ya mziki wake kuzidi kwenda viral na kufika katika level ya hali ya juu sana kila siku. So issue hii bwana inazidi kuendelea kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na idadi kubwa ya watu bwana inazidi kuonekana kwamba imeguswa na sound ambazo Zuchu amekuwa akizifanya kwenye mziki wake. Kumbuka kwamba right now ameweza kwenda sana na producer ambaye anaitwa Pablo, ambaye of course inaonekana bond ya Pablo na Zuchu imekuwa na imeleta kitu kizuri zaidi, yani ni kama vile Diamond Platnumz na Zombie Kids, kwamba wao bond yao bwana huwa always ina rise up kitu fulani ambacho kinakuwa ni bora sana katika industry na kinaleta impact kubwa sana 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 sana. So bondi ya Pablo na Zuchu imeleta impact ya sound ile ya Zuchu kuweza kupita nayo, mfano katika ngoma mbalimbali ambazo amefanya, ngoma ya Siji kipindi cha nyuma imekuwa ni ngoma kubwa sana sana sana, lakini ukija hapa kwenye album ya Peace and Money tunaona ngoma ya Antena ambayo of course imeweza kufanya vizuri sana. So hiyo yote inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ukiwa na bondi nzuri baina ya producer lakini pia na msanii, basi kuna kitu kizuri ambacho kinakuwa kinatoka kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 20.